Wanaita timu hatari, hata watumie nyanga watapita hii safari.
Kiranga tukiuweka kwa kidari.
Haiwezekani kufikiria wakati ambapo soka la Afrika lilikuwepo bila muziki.
Wakiinuka wameokota.
Iwe ni kupitia nyimbo zinazounganisha na kutia moyo au nyimbo zinazokushawishi kuunda utii na kuishabikia timu fulani, muziki unaishi katika soka la Afrika. Wadau wa soka nchini Tanzania wamepata njia kipekee ya kuunganisha muziki na soka kwa kufanya ushawishi wa mpira kwa kutumia muziki na pia kutumia mpira kufanya ushawishi wa muziki. Leo mastaa wengi zaidi wa Bongofleva kama vile Nandy, Diamond Platnumz na Alikiba wanavuma katika ulimwengu wa soka la vilabu barani Afrika.
Jamani, wakiinama wakiinuka wameokota kidude.
Faustina Charles maarufu Nandy ni msanii kutoka Tanzania ambaye alipata mafanikio makubwa na wimbo wake Yanga ambao unaihusu klabu ya soka ya Yanga.
Inapotokea mechi and then msanii anakuwa anaitwa kwenda kuperform, inamfanya yule ambaye yuko nyumbani labda hapendi mpira, lakini amesikia Diamond atakuwa pale, Nandy atakuwa pale, inamfanya aende aenjoy ule mziki wa pale, lakini pia apate experience mpya ya mpira ambayo yeye hana na wala hafuatilii. Na yule ambaye anapenda mpira anaenda kwa ajili ya mpira, lakini anaenjoy mziki, kitu ambacho labda alikuwa hakifuatilii. Nilipotoa ile nyimbo watu wengi walikuwa wanakuja kucomment pale, labda ulivyocheza na hizo jezi nimependa. Kwanza sasa hivi nimehamia Yanga. Yanga wana love, Yanga wana vibe, angalia hii nyimbo, angalia hivi. Watu wanaongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, nyimbo inasababisha pia watu kuhamia kwenye timu nyingine.
Beki wa Taifa Stars Dickson Job ambaye anaitumikia klabu ya Yanga anaeleza umuhimu wa mziki kwa wachezaji.
Inaongeza kitu kikubwa haswa pale unapokuta katika nyimbo kuna baadhi ya wachezaji au unakuta wachezaji wote wanatajwa katika nyimbo. Unajua ile nayo inakuwa inaongeza okay, ina maana kumbe klabu imenithamini, ina maana au mwanamuziki huyu ina maana kwamba anatufahamu sisi wote. Kwa hiyo ina maana ile pia mchezaji kama mchezaji inamuongezea nguvu na kuona kwamba anapaswa kulipa kile ambacho watu wanakifanya nje. Kwa sababu mtu anapotajwa kwenye nyimbo ina maana okay, ina maana mimi nathaminika na ninaheshimika pia.
Kuwepo kwa hafla kama vile siku ya Mwananchi na Simba Day ya klabu ya Simba kumeimarisha zaidi ushawishi wa mpira kwa kutumia mziki. Hafla hizo huandaliwa na klabu ya Simba na Yanga kuwatambulisha wachezaji wapya pamoja na kuwaburudisha mashabiki kuelekea msimu mpya wa ligi kuu.
Yaani inakuwa ni tough day, yani inakuwa ni siku ambayo iko na pressure sana, kwa sababu kuimbia watu uwanjani ambako labda 60,000 au elfu ngapi sio kitu cha mchezo. Uwanja ni mkubwa na lazima uwape watu kitu ambacho wanakipenda.
Na kwa mashabiki wa soka, mziki unatarajiwa kuwapa nguvu wakisubiri kushangilia timu yao katika safari yake ya tatu ya dimba la AFCON.
Nilikuwa sio mpenzi wa mpira, napenda tu ile kinjenje, lakini kutokana kwamba kuna mwanamuziki ambaye ana perform wa uwanjani, kwa hiyo nimehamasika kuja kuangalia soka na nalipenda.
Unajua show za wasanii utakuta kiingilio ni kikubwa sana, tofauti na kwenye mpira. Kwa mfano kama leo mzunguko ilikuwa labda, kwa mfano mzunguko mara nyingi inakuwa ni 5,000. Sasa 5,000 ukienda kwenye show labda ya msanii mkubwa, unakuta kiingilio cha chini ni 20,000, 10,000. Kwa hiyo mtu anaona bora akaja kumwangalia msanii wake, lakini anajua kwa hiyo 5,000 hawezi tu kuangalia msanii, ataangalia na mpira pia.
Kwenye kundi letu ukitazama, tunaenda kucheza na nchi kama Zambia, tuko na Congo. Ni watu ambao wametuzidi kwenye mpira kwa kiasi fulani, lakini naamini kwamba Tanzania tunaendelea kujitafuta na sasa tunaendelea kujipata, ndio maana unaona tunaweza kuvuka na kushiriki mashindano haya.
Unapenda Yanga njoo chini ulalie majani.
Ushawishi wa mpira kutumia mziki umepata mafanikio katika soka ya vilabu. Lakini je, mbinu hiyo inaweza tumika vipi kupata mafanikio katika timu ya taifa? Mwanamuziki maarufu wa hip hop Mwana FA ambaye sasa ni mbunge na naibu waziri wa michezo nchini Tanzania anaeleza.
Simba na Yanga zikicheza uwanja unakuwa hamna mahali pa kuweka mguu, lakini hali kama tunatumia nguvu nyingi kidogo kuhakikisha uwanja unajaa huu wa watu 60,000 kwa ajili ya Taifa Stars. Nafikiri watu wanataka matokeo, wananchi wa Tanzania wanataka matokeo mazuri ya Taifa Stars, kiwango kizuri, na waanze kutoa rangi zao halisi kuhusiana na kuisupport Taifa Stars. Kwa hiyo tunafanya mambo kadhaa kwa wakati mmoja. Kwanza tunaimarisha timu yetu Taifa Stars, tuhakikishe inacheza mpira mzuri na inapata matokeo.
Matumaini ya Afrika Mashariki katika dimba la mwaka huu la AFCON yapo na Tanzania. Taifa Stars itapambana na Morocco katika mechi yake ya kwanza ya kundi F siku ya Jumatano saa 2 usiku saa za Afrika ya Mashariki.